Uislamu sio ugaidi na ugaidi sio Uislamu. Hii ni kauli mbiu ya Waislamu nchini Tanzania ya kupinga matukio ya ugaidi yanayotokea katika mataifa mbalimbali duniani na Waislamu kuhusishwa na matukio hayo. Kutokana na dhana hiyo, Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Mwanza BAKWATA limeamua kuendesha semina ya siku mbili kwa viongozi mbalimbali wakiwemo mashehe, maimamu, maustadh, walimu wa madarasa, viongozi wa serikali na viongozi wa kamati ya amani mkoa wa Mwanza. Hassan Kabeke ni shehe mkuu wa mkoa wa Mwanza, anaeleza sababu za kuendesha semina hiyo kwa Waislamu na viongozi mbalimbali katika mkoa wa Mwanza.
Kwa nini tunafanya semina kama hizi? Ni kwamba ukifanya mahesabu, kama kuna watu 100 waliokamatwa kwa tuhuma za ugaidi, sio kwamba magaidi, kwa tuhuma za ugaidi, basi inawezekana 80 mpaka 90 wakawa ni Waislamu. Sasa tunajiona kwamba sisi ni sehemu katika tatizo hili, tuna wajibu. Lakini hata ukiondoa kwamba sisi baadhi yetu wanakamatwa kwa tatizo hili, utaona sisi ni Watanzania. Sisi kama baraza pia tuko Tanzania, tuna wajibu wa kuona kile ambacho kinakuwa shida katika jamii yetu tunakishughulikia. Sasa katika sura hii sisi tumeona kwamba ni vizuri tukapaza sauti kwamba ni vizuri jamii ikafahamu kwamba Uislamu sio ugaidi na ugaidi sio Uislamu. Uislamu uko mbali na ugaidi. Hasa hata ukitazama jina lenyewe la dini yenyewe ni dini iliyojipambanua kwa kuitwa ni Al-Islam, dini ya amani, dini ya huruma, dini ya mapenzi, dini ambayo iko tayari kukubali wakati mwingine kupoteza yenyewe kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Sasa utaona kwamba Uislamu hauwezi kuruhusu kuharibu mali, kuharibu, kuua nafsi, kufanya lolote ile ambalo la maangamizi. Kwa maana hiyo tumeona ni lazima tuwe na mafundisho kama haya. Lengo ni kwamba tusimame pamoja kwenye kutoa elimu. Na hapa kuna shida kubwa, naomba niiseme kwamba wakati mwingine Waislamu hawa wamekuwa mpaka wanahisi unyonge kwamba kwa nini iwe sisi? Na sisi tumeendelea kuwafahamisha kwamba baadhi yetu wametufikisha hapa. Maana wako baadhi ya Waislamu wamefanya mambo mabaya ya kihalifu na wakatokea kwenye vyombo vya habari wakasema ndio tumefanya. Sasa ile inaonyesha kwamba labda ndio Uislamu ulivyo. Sasa sisi tuna wajibu kama viongozi wa Waislamu, na hasa kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo ndio kivuli cha Waislamu nchini, ambayo ndio wasimamizi wa Uislamu, na sisi katika mkoa tumepewa dhamana, mimi na wenzangu kwenye BAKWATA hapa mkoa tumeamua kuandaa jambo kama hili kwa kushirikiana na taasisi ya Chemchem kuwafundisha watu wetu wajue ugaidi ni nini, maana ya ugaidi, shida zake, athari zake. Je, Tanzania kuna ugaidi au hakuna? Je, kuna viashiria na viashiria hivyo ni vipi? Lengo ni kwamba mwisho wa siku tuwe na jamii moja staarabu, jamii isiyosotwa kidole, jamii ambayo tukitokea mahala pote tuwe ni watu wenye kuaminika kama ilivyokuwa kwa wazee wetu na wanazuoni wetu waliotangulia. Kwa hiyo tunachoweza kupiga kelele na kuipaza sauti zetu ni kuendelea kuhakikishia Watanzania wenzetu, na umeona hapo wako maaskofu wamekuja kwa lengo la kutuunga mkono kupaza sauti kwamba Uislamu sio ugaidi na ugaidi sio Uislamu.
Sheikh Nuhu Othman na Askofu Zelopios Isaya wamesema elimu inatakiwa kuendelea kutolewa kwa wananchi ili kujiepusha na vitendo vya uhalifu na ugaidi.
Tumeona matukio hivi karibuni ambayo yametokea katika nchi mbalimbali, hasa iliyotokea New Zealand. Lile tukio limeashiria kwamba ugaidi si Uislamu, bali ugaidi unaweza ukafanywa na mtu yoyote kwa kutegemea kivuli cha aina fulani, kwa maslahi fulani, kwa imani fulani, na pia kwa mwavuli huu kwa jambo ambalo linafanyika hivi sasa Mwanza, itakuwa ni chachu ya maeneo mengine yafanye jambo kama hili, ili kuweza kuelimisha Watanzania kwa ujumla na wanadini waweze kuelewa athari ya jambo hili.
Ya swala amani sio swala la kundi fulani. Swala amani ni swala wa Tanzania wote. Na tunaposema uzalendo, uzalendo sio maneno. Uzalendo ni uhalisia wa moyo wa nchi yako mwenyewe. Wanaohusika na vitendo vya kigaidi ni wachache, na watu wanaopinga, wanaoamini amani ni wengi kuliko wanaojihusisha. Bila elimu inayoweza kusaidia ili hili kundi kubwa la watu wapenda amani waweze kujizuia na kuwa na tahadhari ya kuto kujiingiza katika masuala haya ya kigaidi, wanahitaji elimu. Serikali ina elimu ya kutosha sana juu ya masuala ya ugaidi, na wakikaa nayo elimu peke yao haitasaidia nchi, lakini kundi kubwa la jamii Wanaotuongoza linahitaji hii elimu, na elimu hii itakapotufikia kama ambavyo baraza la BAKWATA walivyoamua kuitisha kundi kubwa la viongozi katika mkoa huu ili wapate elimu hii. Ikifanyika hivi kila mahali, tutakuwa na uhakika wa amani.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ACP Jumanne Muliro amesema semina hiyo itasaidia kuelimisha jamii kutambua viashiria vya matukio ya ugaidi ili kuepukana na vitendo hivyo.
Semina hii ni miongoni mwa fursa muhimu sana kwa watu wa mkoa wa Mwanza kuelewa hili tatizo ambalo liko duniani, tatizo la ugaidi liko vipi. Watu nimeona kwa sehemu kubwa bado hawana ufahamu wa aina hii ya makosa ambayo sasa hivi yanaonekana kutaka kushamiri duniani. Ukiangalia yameanzia baadhi ya mabara, lakini yamesogea bara la Afrika. Kuna baadhi ya nchi unaona matukio yanajitokeza, lakini sisi Tanzania na Mwanza sio kisiwa. Kwa hiyo tumeona ipo haja ya watu wa taasisi mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia katika elimu kuvifahamu viashiria vya haya makosa ya kigaidi ambayo ni miongoni mwa makosa ambayo yanajenga hofu sana miongoni mwa jamii. Pia kuifahamisha jamii kwa ujumla, vijana, wazee, kina baba, kina mama, kwamba vitendo hivi ni miongoni mwa vitendo ambavyo ni vibaya kabisa katika dunia na kisheria havikubaliki. Ukibainika mtu unashiriki katika kufundisha au mtu unashiriki katika kufadhili au mtu unashiriki katika kutenda vitendo ambavyo vinaonyesha vina ishara ya makosa ambayo tumekuwa tunayashuhudia duniani, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza halina uvumilivu na tutatenda haki katika uchunguzi, katika ufuatiliaji na wahusika tutawafikisha mahakamani.
Idi Mumba, Global TV, Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.